Ya, basi nashukuru kwa wakati tulionao. Mimi naitwa Isaac Lema, kitaaluma ni msaikolojia tiba, ninadili na masuala ya afya ya akili, lakini pia kwa kifupi wanasema software za binadamu. Asubuhi wakati naamka nikawa nasema kwamba nafahamu ya kwamba ninakuja kuzungumza na wazazi na walezi, lakini na mimi pia ni mzazi na ni mlezi. Nikajiuliza ya kwamba ninapozungumza katika jamii hii na mimi nafikiria nini? Sasa mchungaji akazungumza neno ambalo na mimi nilikuwa nalitafakari na likanifikirisha sana ya kwamba tulikotoka na mpaka tulipo tunafanya nini. Sasa nafahamu ya kwamba swali ambalo kila mtu anajiuliza, kwa nini siku hizi tunazungumza sana masuala ya afya ya akili? Zamani ulikuwa usikii kama tunazungumza masuala hayo, sio? Lakini kwa nini siku hizi iko hivyo? Kwa upande wetu tumeendelea kufanya tafiti na kujua kwamba ni nini, ni mabadiliko gani yametokea kwenye ngazi ya vyuo vikuu, kwa sababu niko pale Muhimbili chuo kikuu, lakini pia tumeendelea kuangalia pia maisha yetu, utamaduni wetu, ni nini ambacho kimebadilika sana. Kwa nini sasa hivi tuzungumzie afya ya akili, kitu ambacho miaka ya nyuma tulikuwa tuzungumzie? Lakini pia kwa sababu tuko kwenye kukinga kuliko kutibu, kwa sababu ukishatibu ina maana huyu mtu tumegundua ana tatizo. Sasa huwa tunauliza ya kwamba ni kweli kama tunazungumza ya kwamba watu hawafahamu ya kwamba kuna changamoto za akili au ni kwamba linaonekana kama msamiati. Tukagundua watu wanajua kwamba neno akili lipo, lakini lilipokuja wakati ule lilikuwa na mshtuko, kwa sababu utamaduni wetu umebeba neno moja moja tu, akili. Lakini Kiingereza kimebeba maneno matatu: mind, mental, intelligence. Sasa hapo ndo tukaanza kugundua, aha, kumbe tofauti yetu kiutamaduni, ukimzungumzisha mtu eneo la afya ya akili au kasema tu neno akili, inawezekana mwingine akafikiria intelligence, mwingine akafikiria mind, mwingine akafikiria mental. Na bahati mbaya kukuwepo na maneno ambayo yalitusaidia kutofautisha hivyo vitu vitatu. Lakini nitarudi hapo. Kwa hiyo nikirejea sasa, mchungaji, nikushukuru. Kwa nini nimesema nikushukuru zaidi? Neno ulilolisoma nilikuwa silifahamu, ndo mara ya kwanza kulisikia. Nikisema ni mara ya kwanza kulisikia, kwa maana nyingine kuna vitabu unasoma lakini havikai kichwani kama mstari wa moyo. Sasa aliposoma akasema mumpende Mungu, akasema kwa moyo, alitaja moyo, roho na nguvu. Mnapata picha eh? Sasa nikauliza, kwani hilo neno imekuwaje? Mbona leo kama lina upungufu? Mimi ninakumbuka nilifanya mstari wa moyo, mpende Bwana Mungu wako. Nakumbuka yule mwanasheria yule aliyemuuliza Mungu kwenye kitabu cha Luka, akamuuliza Mungu ya kwamba nifenyeje? Akamwambia, kwani wewe hujasoma Torati? Sasa ni mmoja hapo, na mimi nilikuwa sijasoma Torati, lakini yeye alikuwa amesoma Torati. Kwa hiyo alipokuwa, kwa sababu amesoma Torati, yeye akajibu. Lakini alivyojibu sasa, yeye akaongeza kipengele kimoja ambacho kwenye hiyo Torati leo sikukisikia. Mnakumbuka alisema nini? Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako, kwa nguvu zako na kwa akili yako yote. Kwa ni neno lile lile, lakini alilisoma Torati. Torati haikuandika neno akili kwenye kitabu. Sasa tunapokuja kuambiwa kwamba amesoma, ina maana kwamba walikuwa na review curriculum yao. Kwa hiyo mwisho wa siku neno akili likaja likaongezeka huku baadaye. Kwa hiyo ndo likaanza kunifikirisha ya kwamba kumbe na mchungaji naye sasa ameanza kuonyesha ya kwamba kule tulikotoka na huku tunakoenda mambo yanaweza yakabadilika. Kwa na alijibiwa vizuri kwa sababu alikuwa anazungumza na mwalimu, akamwambia umejibu nini vyema. Kwa hiyo kama alikuwa amekosea kuongeza kile kipengele angemwambia hiki hakikuwepo kule nyuma. Unaona? Kwa hiyo kwa maana nyingine haya mafundisho tunapozungumza afya ya akili ni swala ambalo lipo. Sasa mimi nitaizungumzia pande mbili ili tusije tukachanganya mambo hapa. Cha kwanza niombe tukufahamu, wangapi mwaka jana mmefanya uchunguzi wa afya zenu za akili? Okay. Kwa naona kidogo imeleta tabasamu. Na inawezekana ikawa na swali hivi, hata tunachunguza kweli hiyo afya? Okay, lakini ninafahamu ya kwamba kuna wakati tunapata maumivu ya kichwa.
Kichwa kinauma. Hatua ya kwanza, zile hatua mtu kwenda kwenye duka la dawa muhimu, ananunua Panadol au anakuta yuko nazo kule ndani kwa sababu ni sehemu ya huduma ya kwanza, anameza. Lakini kichwa kikiendelea kuuma huwa anafanya nini? Anakwenda hospitali, sio? Anaenda kufanya vipimo na kumwona daktari ili ajue tatizo ni nini. Lakini kuna wakati ambapo tunakutana na maumivu mengine ambayo sijui kama tunaendaga hospitali. Tunafahamu ya kwamba tabia za watu ziko tofauti tofauti, na kuna watu wana tabia ya kutukana. Anakutukana na kinakuuma, lakini sijui unafanya nini unapopata maumivu ya namna hiyo. Lakini kuna wengine tunasingiziwa, unasingiziwa umefanya kitu fulani na kinakuuma sana. Alafu unakutana pia na Mtanzania ambaye amejifunza kitu ambacho anazungumza ukweli unauma, lakini wewe umesingiziwa, umeonyesha maumivu, na akiona maumivu anakumbuka kwamba ana dhana yake ya kwamba anasema ukweli una nini tena, anakuuliza sasa, isingekuwa ukweli mbona unaumia? Sasa yale maumivu tunayapeleka wapi? Kuna wakati mwingine unasikia wengine wanasema sikitiko la mahaba lazidi sikitiko la msiba. Kwa hiyo yote yana masikitiko, yote yana maumivu yake. Hayo maumivu unavyoyapata unakwenda wapi? Kwa hiyo nikagundua kwamba fursa za kufanya check up ya afya ya akili huwa zinajitokeza, lakini watu huwa hawafiki kituoni, watu huwa hawafiki eneo la tukio, lakini kuna ambao wanafika. Si lazima hospitali, lakini tumeona watu kwenye ngazi tofauti tutakavyozungumza. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme ya kwamba tutajifunza tu hapo kwa ujumla, na kutakuwepo na kipindi cha majadiliano mengi, kwa sababu hata huu mwongozo nimeweka tu ili utusaidie. Sasa neno afya ya akili sio neno geni kwa sasa, kwa sababu kumekuwa na mwamko mkubwa wa kuzungumzia afya ya akili, na ni swala ambalo kwangu mimi nililifahamu mapema, kwa sababu kuna wakati nilishawahi kukutana na mazungumzo unaambiwa huna akili. Ya kwamba hata yani nilifikiria zimo, kumbe hata nini hazimo. Lakini nikajitafuta nikajipata. Baadaye nikakutana na nyingine anasema una akili wewe. Kwa hiyo nikajua zilirudi. Kwa hiyo haya maneno ni maneno ambayo yanatumika sana, na wakati mwingine ndio nikasema kwamba yanatuchanganya. Lakini tunapozungumzia akili, cha kwanza kuna ule utendaji kazi wa mfumo wa akili, ni mind, ile ambayo tunasema ni ubongo wa binadamu unavyofanya zile kazi kuu: kufikiri, kufanya tathmini, kumbukumbu, masuala yote ya utatuzi wa matatizo, ni ubongo unachakata. Kwa unavyochakata pale ni tunasema ni mind at work, kama tunavyosema men at work, mind at work. Lakini tukisema mental, tunajumlisha huo mchakato wa ubongo pamoja na mfumo wa akili ulioko kwenye mwili wa binadamu. Kwa tofauti ya mind na mental, mind ni ile functionality of the brain, ya kwamba brain inafanya kazi. Lakini mental, ule mfumo sasa tunauchukua kwa maana ya mishipa ya fahamu, ubongo na uti wa mgongo ambao mara nyingi unabeba mishipa mingi ya fahamu kwa ajili ya kutupa taarifa. Na taarifa zote zinakuja kupitia milango ile tunayoifahamu, milango ya fahamu: macho, masikio, pua, ulimi, ngozi. Na vyote hivi vinapokuja sasa kutupa taarifa vinatupeleka kujua kwamba kwa hiyo kama tuna mind, tuna mental intelligence. Sasa hapa ndo tunapokuja kwenye ule uwezo wa akili katika kupambanua mambo. Utendaji kazi ni mind, uwezo wa kupambanua mambo ndo tunaita intelijensia, na mara nyingi inapimika. Na ndio sababu kuna vipimo vya kisaikolojia ambavyo tunavifanya kwa watoto na watu wazima kupima kujua kwamba huyu mtu katika kipimo hiki akipata hapa, ina maana uwezo wake uko hapa na hapa na hapa. Lakini sasa tunapozungumzia mind na mental, ndo eneo mara nyingi ambalo afya ya akili inahusika sana, kwa sababu kwenye intelijensia mtu akipata tatizo kwenye mind, kwenye akili ambayo tunasema ni ile uwezo wake, ndo tunakuja kufika mahali unasikia matatizo yake hayatakuwa tena maradhi au ugonjwa, inakuwa sasa ni ulemavu. Kama mlishasikia kitu kinaitwa intellectual disability na ulemavu wa akili.
Na ule ulemavu unakuwa na restriction ya kwamba yule mtu hawezi kufanya kile kitu, yule mtoto hawezi kufanya vile. Na mara nyingi inaondoa hata ile nguvu ya kuweza wakati mwingine kujua ili ni jema na ili ni baya. Kwa hiyo inawezekana akafanya na wala hata asijue kwamba imetokea wapi, kwa sababu kuna wakati niliitwa kwa ajili ya kufanya utambuzi wa masuala ya afya ya akili kwa wale ambao walikuwa tayari wameshahukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo wako kusubiri sasa utekelezaji wa hukumu zao, na tukatakiwa kujua ya kwamba afya zao za akili kwa wakati huo zikoje na nini kiliwasibu tunaporudia swala la afya ya akili. Kwa hiyo miongoni mwao nilikutana na binti mmoja ambaye alikuwa ni mlemavu wa akili. Kwa hiyo hata ukiangalia namna ambavyo ile kesi yake ilikuwa, unaona kabisa ya kwamba alitakiwa kulindwa na jamii, lakini jamii haikuelewa tatizo lake. Kwa hiyo mwisho wa siku akafanya hivyo. Kwa hiyo alikuwa na mtoto, na huyu aliyekuwa na mtoto naye ni, unajua kuna yule mtu ambaye kwanza amepitia unyanyasaji. Alinyanyasika, akapata mimba. Katika kupata kwake mimba wakamlea mama na mtoto. Na shule alikuwa sio mtu ambaye amesoma akamaliza. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye shuleni ilionekana kwamba hana uelewa kabisa. Na mwisho wa siku akiwa na maisha yake anaendelea kuambiwa mtoto unafanya hivi. Kwa hiyo vingi alikuwa anaelekezwa. Akakutana na kijana mmoja, nadhani sasa katika either hali ya utani au hali ya mazingira ambayo sisi hatukuweza kuyajua kwa undani kwa upande wa kijana, lakini alimwambia kwamba ukitaka kuwa na mimi waonaje ukimkaba mtoto wako, ni kama vile unamvunja shingo. Kwa hiyo yule binti alifanya vile, lakini hakufanya akiwa na akili ya kwamba najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo alivyofanya sasa, wale wakagundua kwamba amefanya hivyo kwa mtoto wake, kwa hiyo wakawa na ile hasira, tumepata mwaliko, kwa nini amfanyie mtoto ambaye ni tunasemaga ni innocent? Sawa, kumbe na wakati huo mama yake pia ni innocent, kwa sababu akili yake isingemsaidia kutambua hilo. Kwa hiyo wakafunguliwa kesi, kwa mashtaka akaenda, asingekuwepo mtu yote wa kumtetea, kwa sababu katika level hiyo inakuwa changamoto pia. Kwa hiyo akawa amefungwa na kushtakiwa kwa makosa hayo na kuhukumiwa ya kwamba atanyongwa. Kwa hiyo tulipokutana naye tukafanya vipimo, ilionekana kabisa kwamba huyu ana intellectual disability, kwamba uwezo wake, kwa sababu hata hajui kama yuko gerezani, yani ndo maisha yake, yani fikiria hata gereza lenyewe hajui kama yuko gerezani. Kwa hata ile hukumu ni kama yani haezi kuifeel chochote, yani anaona tu mazingira yetu yanaweza akabadilika katika maisha, tukakua, tukakaa huku, tukakaa kwa, hata ukimruhusu akirudi uraiani hawezi kusema ametoka gerezani, sijui unanielewa. Kwa hiyo yani ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo hivi vitu tunavyozungumza intellectual, mara nyingi bado tuna asilimia ndogo sana ya watu ambao wana tatizo hilo, lakini pia sasa hivi tuna watu ambao liko kwa tatizo la intellectual disability liko kwa kiwango cha chini, huwezi kumtambua kwa haraka haraka, lakini tunakutana nao katika mazingira ya kwamba wameshachapwa huko shuleni, ameshachapwa sana, chapwa chapwa kwamba huyu ni mvivu. Tena mwanao anakwambia akiwa serious. Sasa akiwa serious sijui ni wapi uko serious, ya kwamba eti akiwa serious atafaulu, lakini mwisho wa siku nawaambia wazazi huko serious mwalimu mwenyewe hajawahi kufika. Kwa hiyo tuangalie pia na uwezo wa nini wa mtoto. Kwa hiyo hilo litanileta sasa kusema nini maana ya afya ya akili. Tunapozungumzia afya ya akili tuna fasili mbili ambazo nitazitumia. Kwanza, WHO, Shirika la Afya Duniani, linasema ni ile hali ya ustawi, ya kwamba Mungu ametupa mfumo wa akili, ametupa na akili tustawi. Na katika kustawi, cha kwanza kabisa ni kuweza kukabiliana na changamoto za kila siku za nini, za maisha. Kwa sababu mwenyewe amesema kabisa, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Kwa hiyo ukiona dhiki si ya kukimbia, ni swala la afya ya akili ya kwamba ipo. Kwa hiyo tunapoweza kuendana na zile changamoto za kawaida za maisha, ni swala la afya ya akili. Na ndio maana hata yeye mwenyewe akasema kwamba mtu hujaribiwa kwa tamaa zake yeye mwenyewe, lakini iwapo Mungu ameruhusu jaribu lolote likufuate ambalo linawezekana halijatokana na wewe, limetokana na mazingira, akasema hata acha ujaribiwe kuliko uwezo wako, na ikifika mahali atakutengenezea mlango wa kutokea. Kwa nikiangalia haya matatizo ambayo tunakabiliana nayo, utagundua ya kwamba kuna yale ambayo katika hali ya kawaida tunatakiwa tuyamudu. Ndio hilo kipengele cha kwanza. Na yakiwa nje ya uwezo, mara nyingi Mungu atasema nini cha kufanya? Anasema wakati fulani waite wazee. Kuna wakati nimesoma Biblia inasema likitokea tatizo hili ita wazee. Unaona, likifanyika hivi fanya hivi, ina maana kwamba tatizo linavyozidi. Unaona, kuna wakati mwingine atasema omba, na hapa si kuomba tu, funga, utiishe mwili, sio? Kwa hiyo tunaposema kuendana na changamoto za kila siku ni swala la afya ya akili, na ndiyo maana ubongo nao umeumbwa kukuwezesha kuendana na changamoto hizo za kila siku. Mtoto wa miaka 2 akishindwa kufanya kitu, nini kinatokea? Fikiria mtoto wako wa miaka 2, mtoto wa ndugu akishindwa kufanya kitu, au mtoto mdogo tu anaposhindwa kufanya kitu alichokuwa anatamani kukifanya, huwa nini kinatokea? Analia, sio? Na ukimsaidia saa nyingine mnaweza mkagombana mpaka baadaye ukasema hey, isiwe tabu, unakirudisha kilivyo ili afanye mwenyewe. Alafu akishamaliza anakuangalia na tabasamu, licha ni wewe umempiga jeki ya kwamba umemwezesha. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu ubongo wake unamwambia hii hatua unatakiwa uwe umeshaimudu, uwe umeshasonga. Na ndiyo maana katika kila hatua ya ukuaji wa mtu, Mungu anahakikisha una rasilimali kutokana na hatua za ukuaji ulizonazo. Sasa na kisaikolojia ndizo hizo hizo ambazo tunazisoma, kibiolojia ndio hizo hizo tunazisoma, ya kwamba kila ukifikia umri fulani unapaswa mwili wako huo umeshaweza kufanya 1 2 3, umeweza kupanda ngazi, umeweza sijui kuruka, umeweza kuongea, umeweza kufanya hivi, na mpaka kila hatua. Na ndio sababu sisi tukifika, tukimuona mteja yeyote anakuja, tunaanza kuangalia kwenye umri wake ni rasilimali gani alipaswa kuwa nazo ili zimwezeshe kuweza kumanage stress yake ya kila siku, kwa sababu akiwa hana inakuwa ni shida. Kwa hiyo kuna wengine ambao nakuta kwamba zile rasilimali zinashuka. Kwa hiyo nikizungumzia kipengele cha msongo, nadhani mnanielewa, kuendana na msongo au changamoto za kila siku za nini, za maisha. Cha pili ni kuujua uwezo wako. Kuujua uwezo wako. Ukiangalia fasili ya shirika la afya, to know your ability. Kwa maana nyingine, ufahamu uwezo ulionao, realize your ability. Kwa nini uwezo wako? Kwa sababu unapofahamu uwezo wako, unajua ni wapi kuna mipaka katika huo uwezo, ili usiende mbele zaidi ya mpaka wako, kwa sababu unapojaribu kustress kitu zaidi ni sawasawa na tension unapoiweka kwenye kitu ambacho hakina uwezo, mwisho wa siku kina collapse. Kwa hata ubongo wetu atu exercise tufikie mahali ambapo tunaupa tension mpaka mwisho wa siku uta collapse. Na ndio sababu kuna watu ambao tunaweza tukajikuta tumejiingiza kwenye tatizo la kuletea tatizo akili yetu kwa sababu bado hatujajua uwezo wetu. Kwa mfano, kuna wakati ambapo tunafahamu uwezo wetu wa kutembea. Tukisema jamani, leo tuna zoezi la kutembea, wengi mpaka Utawala tutafika. Lakini kuna mwingine anasema hapo Utawala karibu sana, hebu tufanye kule Kijazi kule, tufike Kijazi. Kuna mwingine anasema Kijazi, twende Kimara. Unaona? Kwa hiyo kila mtu anajua uwezo wake wa mwili. Wengi wanajua pia uwezo wao wa kiakili, kwa sababu amemaliza shule, anasema mimi nimemaliza chuo kikuu, nina masters na PhD, kwa anafahamu uwezo wake kwenye mambo fulani fulani. Lakini pia wengi wanafahamu uwezo wao katika masuala ya msingi ya maisha. Na hapa nitolee mfano. Mratibu, naamini mnafahamiana. Ukiachilia viongozi walioko hapa, iwapo tunahitaji kumtafuta mtu mmoja ambaye atatuwakilisha kwa baba askofu, aidha wa kanisa lolote lililoko chini ya CCT, au tuseme kwa kiongozi mkuu wa CCT, akazungumze naye kuhusiana na kile tulichojifunza hapa, wewe ungempendekeza nani? Fikiria kama ni jirani yako yeyote hapo, wewe ungempendekeza nani? Usimguse tu kiongozi. Kuna mtu anapendekezwa jamani? Okay, kuna mtu anajipendekeza. Kwa hapo uwezo wenu vipi? Okay. Atakayetuwakilisha atapewa shilingi milioni 2 ikiwa ni pamoja na usafiri. Usafiri na gharama ya kukaa Dodoma siku 2 na kurudi. Sasa ni pendekezo au najipendekeza? Hapo nako ni jambo jingine.
Kwa hiyo tumegundua kwamba Watanzania tuna uwezo wa kupokea fedha. Chukua 10,000 mpe mtu, atakuuliza ni ya nini ikiwa mkononi mwako, au ataipokea kwanza afu akuulize ni ya nini? Ataipokea kwanza akuulize ni ya nini. Kwa hiyo kwenye kupokea fedha tumefundishwa, tuko vizuri sana ya kwamba tuna uwezo wa kupokea fedha. Lakini tuna changamoto moja ya kwamba sasa hivi tuna changamoto ya kwamba wengi hatuna uwezo wa kutatua matatizo yetu ya kila siku. Badala yake tunayapa rufaa. Yaani tatizo ni la kwako lakini unatoa nini? Rufaa. Kwa hiyo tumekutana na matatizo yako kwenye mtandao kwa sababu kule ndo referrals zinakotolewa. Mtu ukiingia status ya mtu ameamka asubuhi, utasikia da, leo tena kumekucha. Ndiyo kumekucha, lakini ukishasikia tu leo tena kumekucha, ina maana tayari kuna kitu kinamsumbua. Kuna, yani kwa matatizo mengi, yani nikitaka kujua matatizo ya vijana wangu siku hizi naingia kwenye status tu. So mwingine anaanza kusema uko single again, najua tayari kuna mtu kashaachwa hapa. Kwa hatuwezi kuyatatua. Unajua zamani tulikuwa tunafundishwa sio kila mtu unamwambia matatizo yako, sio? Haya, kuna mtu katuma kapicha kake kwenye mtandao huko Facebook. Sasa ukishatuma wengi wanaendaga kuangalia sijui vi likes sijui na vitu gani pale. Kaenda pale akakuta mtu mmoja kaandika wala hujapendeza. Unaona? Akamuuliza kwani ilikuwa lazima useme? Na akamwambia sasa umeweka huku tufanye nini? Hii picha yako umetuma huku tufanye nini? Si ina maana tu comment. Na mimi nimecomment ya kwamba wala huja nini? Hujapendeza. Kwa akaanza kupata shida. Mwingine akaja akaniambia ameni blue tick. Ku blue tick ndo nini? Nikaanza kufundishwa ya kwamba huyu mtu amesoma message lakini hataki kujibu kwa sababu hizi tiki mbili ina maana huyu mtu kasoma nini? Message. Sasa baada ya kurudi kwenye afya ya akili akagundua si kana kwamba amesoma message, ni message imefunguka. Lakini haimaanishi huyu mtu kaisoma nini? Message. Lakini tayari pale anasema huyu kashaiona na kashasoma, amekataa kunijibu, hii ni makusudi. Na kinamuuma, yuko tayari kwangu kule kwa ajili ya kuondoa mfadhaiko. Lakini alipokuja kugundua ni teknolojia ya kwamba ikifunguka ndo itafanya hivyo, na inaweza ikamfungukia yote, sio lazima mwenye simu, sio? Kwa sababu kuna wakati mtu ana left huko anasema watoto walikuwa wanachezea nini? Simu. Kwa hiyo yanatokea. Kwa kujua uwezo wako ni kitu muhimu sana ili uweze kuutumia na pia kuujengea uwezo pale inapobidi. Kwa sababu kuna mambo mengine hutafanikisha mpaka uyajengee nini? Uwezo. Kipengele cha tatu, kufanya kazi na kujifunza ni afya ya akili. Na wengi huwa hawajui. Na ndo sababu hata wakati fulani sasa narudi kuambia pia na utamaduni wa Mkristo ili muanze kuconnect. Kwa sababu tunapozungumza asiyekula, asiyefanya kazi na nini? Asile. Ina maana ilipaswa ufanye kazi ndo ule. Ukitangilia kula kabla hujafanya kazi kuna changamoto zake pia. Ndo huko NCD sasa zinapoanza kuleta nini? Shida, non-communicable diseases. Kwa sababu chakula ulichokula hakijawa processed kwenye mwili wako, ina maana kimekuwa stored na baadaye tunaanza kusikia kwamba kuna issues za obesity, overweight na vitu kama hivi. Lakini kujifunza ni swala la afya ya akili kwa sababu unahusisha memory, kumbukumbu, unahusisha milango ya fahamu kwa maana senses, unahusisha mchakato mzima wa perception, unahusisha hisia zako wakati fulani, na learning itself ni mchakato wa afya ya akili kwa maana mchakato wa akili. Kwa hiyo la mwisho ni kuwa na mchango kwenye jamii yako, na sisi tulishasema mchango wetu ni wa hali au mali. Na ndio sababu kuna wakati mwingine hutoi fedha, lakini uwepo wako ni mchango wako mkubwa sana kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nikiangalia tafsiri ya Shirika la Afya Duniani likizungumzia afya ya akili, ni ile hali ambapo ni ustawi ambapo mtu anaweza kuendana na changamoto za kawaida za kila siku, ana uwezo anaujua uwezo wake, ana uwezo wa kufanya kazi na kujifunza na kuwa na mchango kwenye jamii yake. Sasa wengine wakasema labda hiyo ni tafsiri tu ya Shirika la Afya, lakini na mimi nikasema hebu ngoja tuangalie pia na wanataaluma wengine wanasemaje. Ukiangalia kwa upande wa wanataaluma ya saikolojia, wao wanazungumzia tena kile kile ya kwamba kuna state of mind, ambao mind tulisema ni ule utendaji kazi wa ubongo ambao kihisia. Sasa wengi tunatumia neno hisia, lakini ni mhemko Kiswahili fasaha, ya kwamba kimhemko uko vizuri. Nikisema uko vizuri haimaanishi ukasiriki. Hasira ni mwaliko, saa yote unaweza ukaalikwa, sio? Tatizo ni kufanya sherehe. Sasa ukifanya sherehe hata polisi nao wanajua jinsi ya kuziripoti.
Ya kwamba huyu kapigwa na wananchi wenye hasira nini? Kali. Ya kwamba yani kilichounganisha ni hasira kali. Kwa hiyo kila mtu anaalikwa, lakini kumudu zile hasira zako ndio tunasema unakuwa katika ile hali ya kimhemko, unakuwa vizuri. Lakini pia uwezo wa kuweza kuadjust, kuendana na mabadiliko ya kitabia, kwamba ufike mahali hata mtu akikutukana usipate shida, sio? Ufike mahali ambapo adui yako unamuombea. Hivi unaanzaje kumuomba adui? Maneno mazuri yanakujaje wakati unamuombea adui? Sijui unanielewa? Yaani wewe unatamani kumtukana alafu unatakiwa utafute maneno mazuri ya kumuombea. Fikiria mtu kasogeza mpaka, fikiria mtu sijui kafanya nini, alafu ndo unatakiwa umuombee. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unagundua kwamba kitabia hapo lazima adjustment yake itakuwa ni tofauti. Lakini pia anazungumzia kwamba uweze kuwa na uhuru relatively, not absolutely, relatively. Wasiwasi ni kitu cha kawaida na Mungu ametupa. Kuna wasiwasi aina mbili, hofu na ile worry ambayo Kiswahili chake hamna. Hofu ni kukuambia kuna hatari, chukua tahadhari. Worry ni kukuambia itakuwaje ikiwa hii kazi nilionayo itapotea. Unaandika majibu yako, siku kazi imepotea, unarudi kwenye notes zako. Ndo Mungu alichokiweka tu hapo. Lakini watu wengi huwa hawapendi yatokee. Kwa hiyo mwisho wa siku anasema Mungu aepushie wapi? Mbali. Na siku hizi kuna wengine wanazungumza hadi kwa Kiingereza, God forbid. Sasa what if God will bid in that tender? Akaruhusu iendelee, akasema overrule, eh? Mambo yaendelee jinsi yalivyo. Kwa sababu ulikuwa hujajiandaa, utajikuta umetoka kwenye hali ya kawaida umeingia kwenye kitu tunakiita kipeo cha juu cha tatizo, ambao ndo tunakuwa ni crisis. Na ndo sasa ukifika kwa mtaalamu akishaona huko huku juu, asemi ni problem solving skills unahitaji, ni crisis management. Anything that you are managing ina maana ni kitu unatakiwa ukitawale. Sawa? Lakini problem you solve, it is a process. Hiki kingine unatakiwa upate ule udhibiti ukitawale. Kwa hiyo tunapozungumzia anxiety ni kitu cha kawaida, na kwetu tunasema wasiwasi ni akili kabla haujawa tatizo. Lakini pia kuna zile dalili zinatukuta, zikitukuta zisitupe shida. Na ndio maana ukienda hospitali kama una ugonjwa wa mwili, si kila wakati watakuelewesha tatizo ni nini. Lakini ukiwa na akili inabidi tukae perpendicular. Inamaanisha nini kuwa na hili tatizo? Ili tukusikie na wewe, kwa sababu kuna mtu anafika hospitalini tayari ana diagnosis yake, ana matibabu yake. Lakini kaenda kumuona mtaalamu tu kwa ajili ya kuverify yale aliyokuwa anayajua. Kwa usipomjua mtu wa namna hiyo, ina maana atakuwa na shopping ya doctors, anatoka hospitali hii anaenda hii, akimkuta ambaye yuko naye sambamba anasema daktari fulani namuelewa sana. Kumbe hapo afya yake akili ndio ina changamoto. Unaona? Kwa sababu si anamuelewa kwa sababu anamtibia, anamuelewa kwa sababu anaenda naye huko huko anakotaka. Na huko unakotaka haimaanishi ndo matibabu. Inawezekana ikawa ni sehemu mojawapo tu ya kukufanya ujisikie vizuri. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kujua hilo, ya kwamba kuna wakati zile dalili zinapotokea za maisha ya kawaida katika utaratibu wa mwili uweze kuendana nayo, lakini pia uwe na constructive relationship na uweze kucope na ordinary stresses of life. Na wamerudia pale pale na constructive relationship. Sasa angalau sasa hivi naona kuna balance kidogo. Wanaume tupo, naona baadhi yetu tupo, sio? Wanaume tupo? Naomba sauti, wanaume tupo? Wanaume mara nyingi kuna huu mfano nautolea, labda mtanisaidia na mimi tujifunze kitu hapa. Tunapozungumza constructive relationship, mahusiano yapo, lakini kuna vitu vinatokea vya kawaida lakini vinasumbua na watu hawajui kama vinasumbufu. Wanaume mara nyingi tupigie simu na wanawake, tunaulizwaga swali gani? Mko wapi? Si unaona tayari yani wameshatujibu. Hata kabla sisi hatujajibu, lakini tayari tumeshajibu. Ni swali ambalo it is automatic question ya kwamba utaulizwa uko wapi. Na ni kweli wanaume wengi hatujulikani tuliko. Kwa sababu utaratibu wa kijamii hatukufundishwa kujulikana tulipo. Naweza kusema nanyosha miguu nikatoka hapa hadi Mlimani City bado na nini? Nanyosha miguu. Naona wakati mwingine naweza kutoka tu na kakaptula kangu nimekaa hapo nje napiga story na jamaa. Kwa hiyo mke wangu anajua Isaac yuko hapo nje tu. Ghafla baada ya dakika 5 napokea simu naondoka humo humo. Najikuta niko huko napigiwa simu, hivi bado uko hapo nje? Ah, niko huko. Na kale kakaptula. Ndio sababu naelewa kwa wale walioko ndani ya ndoa, ukifichiwa nguo wewe heshimu tu. Vitu vingine ambavyo tunaweza tukazungumza, mwanaume kinampa shida kwa sababu wakati fulani ameulizwa na mama yake yuko wapi, anaulizwa na mpenzi wake, mke wake yuko wapi.
Na watoto wa kike tena ndo wazuri kuuliza hilo swali. Akikuona tu kwa mlangoni, baba unaenda wapi? Na ukitoa hilo jibu kama alieleweki, utasikia tu upande wa pili, mjibu mtoto vizuri. Kumbe na yeye anataka hilo jibu pia. Unaona? Ni stress zetu za kawaida za maisha. Lakini wanaume wangapi wakisafiri huwa wanasema nimefika salama? Anaweza akasema amefika salama saa 6 usiku, lakini alifika saa 5 asubuhi. Unaona, ndo saa 6 anakumbuka, hey, nilifika salama, by the way nilifika salama. Au tena hapo amepigiwa simu kuulizwa, hivi ulifika salama? Nilifika salama. Sasa kina mama nao wanasema mbona ni kitu rahisi tu kusema umefika salama. Sio rahisi hivyo. Lazima ujue afya yake ya akili ikoje. Akifanya mwambie ongera, mpongeze. So unamwambia kumbe unaweza kufanya. Jitihada aliyoweka hapo ni kubwa sana. Lakini pia wanawake hatuwaulizi mko wapi, kwa sababu ni jukumu la mwanaume kujua mwanamke yuko wapi. Ndio maana hata zamani akikaa nyumbani aliitwa mama wa wapi? Wa nyumbani. Lakini kulikuwa hamna baba wa nyumbani, kwa sababu ulikuwa hutakiwi kukaa huko nyumbani, hadi hujulikani uliko. Kwa hiyo mwisho wa siku kina mama huwa tunawauliza mnafanya nini? Kwa sababu kweli saa nyingine hatujui mnafanya nini. Ndio sababu Tanzania kuna shughuli na kazi. Tunaheshimu. Lakini stress ya wanaume ni kwenye muda, kwa sababu yeye ana muda wa safari saa 12. Lakini kwa sababu hajui mke wake atafanya nini kabla ya kusafiri, inabidi amwambie tunaondoka saa ngapi? Saa 10. Ili amruhusu afanye na yale mengine. Kwa hiyo ukiingia sasa kwenye gari, samahani mume wangu tumechelewa. Si unajua lakini ilikuwa kuandaa watoto, kuweka mambo vizuri. Unaona? Mume wako anamwambia hamna neno, kumbe ni stress management. Alijua muda wake wa kuondoka ni saa 12, lakini kwako alikurudishia nini? Masaa nyuma. Ili ajue saa 12 angalau utakuwa tayari. Kwa hiyo kila mtu ana threshold yake. Kuna mwingine masaa mawili, mwingine nusu saa, kila mtu anapewa muda wake. Ni stress management hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia haya, naomba tu muyafahamu ni mambo ya kawaida, lakini yana wengine yanawapa shida, kwa sababu kina baba wengine anasema sipendi hilo swali. Sipendi hilo swali. Lakini pia ndoa, watu wengi sana hawaekagi jitihada kwenye ndoa, wanaweka jitihada kwenye familia automatically. Baba amesafiri, mama amesafiri, zikipigwa tu simu nyumbani, ehe, mmeamkaje? Watoto wameenda shule. Kwa na wewe baba ushachanganywa huko ndani, mmeamkaje? Haulizwi wewe binafsi, Isaac mume wangu umeamkaje? Wala mimi simuulizi mke wangu fulani, mke wangu umeamkaje? Nauliza tu kwa ujumla, mmeamkaje huko? Kwa familia inaanza kutawala, ndoa inaanza kupungua. Baadaye familia imekuwa kubwa, watoto wameondoka, ndo ndoa sasa inarudi. Unaanza kukujikuta kwamba kuna athari tayari. Baba leo ataaga anaenda kumsalimia mtoto, mama naye anaenda huko, mtoto amejifungua tena, na kina mama mna lift ile ya kujifungua. Kina baba basi ndo tunaachwa wenyewe. Kwa mwisho wa siku haya mambo yanatokea, lakini how do we handle those situation ni muhimu sana kuelewa. Kwa kikubwa ni kwamba afya ya akili ni determinant of how we handle stress. Sawa? Na stress ni Kiswahili ni msongo. Na msongo ni neno lilotokana na msongamano. Tunasongwa na mambo mengi. Na haya mambo yakitusonga, ile hali unayosikia baada ya kusongwa ndo msongo. Kwa inatufanya sana afya ya akili inaathiri sana namna mtu anavyotenda, anavyopata zile hisia zake, lakini pia inaathiri kwa sehemu kubwa pia mtu anavyofikiri. Kwa kuna namna fulani unafikiri. Kwa mfano, mtoto akija akiwasalimia wote, mtasema ana heshima, sio? Lakini akasahau kumsalimia mmoja, mtasemaje? Hana heshima. Is either you have it all or nothing. Kwenye heshima hatunaga ile level. Sijui mnanielewa? Sasa ile all or nothing, ile ni thinking error. Kwa sababu huyu mtoto Dar es Salaam ni sawa sana. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kuja Dar es Salaam, nimezaliwa cha kijiji cha atakujua nani huko Ndronga huko. Sasa ndo nimekuja Dar es Salaam naambatana na mtoto wa mjomba wangu. Naona my cousin. Naanza nikikutana na mtu barabarani, shikamoo. Kwa sababu kijiji kizima mimi nasalimia. Sasa nimekuja Dar es Salaam nasalimia. Unajua mara ya kwanza alinivumilia. Mara ya pili akaniambia, hivi una tatizo gani lakini? Nikamwambia unamaanisha nini dada yangu? Naona akaniambia, hivi wewe unadhani huko Dar es Salaam tunasalimia kila mtu? Nikasema hata mimi sisalimii kila mtu, nasalimia wakubwa tu. Unaona? Akaniambia namaanisha hivi, unatakiwa umsalimie yule unayemjua.
Unaona? Kwa hiyo sasa baadaye sasa nikao kuna wakati unajisahau, unasikia yani hao watoto waliotoka kijijini washamba kweli, ndo tukajua kumbe kuna na ushamba huko huko. Unaona? Lakini sasa fikiria kijijini kwetu nisipomsalimia mtu, huyu mtoto wako ana nini? Adabu. Kwa is either I greet all or I don't greet all at them. Kwa sababu nikifanya haina level ya kwamba mbona huyu hujamsalimia, sijui mbona huyu hujamsalimia. Kwa haya mambo yanakuwepo pia namna ambavyo tunafikiri. Lakini pia kuna vitu vingine vinatokea. Afya ya akili sio kuwa na confidence, ujasiri 100%. Kwa sababu kuna mwingine anasema yani ukiwa na ujasiri ndio una afya nzuri ya akili. Afya ya akili inaweza ikawa bora, ikawa dhaifu, lakini afya ya akili sio kuwa na ujasiri au kuwa na furaha wakati wote na kupuuzia matatizo. Sio kuchanganyikiwa, kwa sababu hata zile dalili ambazo tulikuwa tunazitumia kusema huyu mtu ana ugonjwa wa akili zamani, siku hizi hazifanyi tena kazi. Social diagnosis does not work that anymore. Ukikutana na mtu anaokota chupa zake, mjasiriamali. Hajachana nywele zake, staili yake. Ana mchaniko wa nguo, staili yake. Kwa hata ile social diagnosis sasa hivi haifiti tena kusema mtu amechanganyikiwa. Naona? Kwa hiyo mwisho wa siku haipia afya ya akili haifasiliwi wala tutafsiri kwa kusema huyu mtu ana ugonjwa wa akili au hana. Kwa kuwa na ugonjwa wa akili au kutokuwa nao haimaanishi una afya bora au afya duni. Afya ya akili ni kwa wote na inaweza ikawa duni au ikawa dhaifu. Sasa tuzungumzie stress kidogo, alafu baada ya hapo nitakuwa naelekea kumalizia eneo la nini tufanye nini. Kama nilivyosema, msongo unatokana na kile kitu ambacho ni ile hali unayojisikia ukikutana na mambo yamesongamana. Kuna wakati kadi za michango zinatusonga, sijui kama nyewe hili tatizo mnalo. Michango ya vikoba. Lakini pia kuna wakati matatizo ya watoto yanatusonga, sio? Kwa haya yote yanapotusonga, ile hali unayosikia ndo tunasema ni msongo, na kisababishi ndo tunakiita stressor. Sasa baada ya kitu kusonga, siku zote kuna ile hali ambayo tunasema wazo au tabia ambalo tunalifanya kwa ajili ya kukabiliana na ile hali ya msongo. Pale ndo tunasema sasa hapa tuna cope, tunaendana na msongo. Kwa mfano, anayesinzia, ukimwambia anasinzia, atakwambia nini? Hapana, mimi sisinzii. Kwa hata deny, ana deny kabisa. That is denial. Lakini kuna wengine huwa wana plan, akikutana na mambo ana plan, anakaa chini ana plan, sio? Kuna wanasema ngoja kwanza tuliombee hili jambo. Kwa hiyo kila mtu anaweza akatafuta support. Lakini kuna wengine wana escape. Na kwenye maisha ya familia zetu huwa tuna escape sana wanaume, nadhani tunaongoza. Inawezekana sina hela mfukoni na hela ya mawazo. Unajua kuna ile hela ya mawazo naifukuzia mahali lakini bado haijafika wapi? Mfukoni. Napoifukuzia nafika nyumbani naambiwa mchele umeisha. Au nadhani nitasema sina hela. Natafuta namna ya kuescape. Huu mchele nilionunua jana. Yaani mnazungumzia mchele upi umeisha? Nilionunua jana. Hata kama jana sijanunua nini? Mchele. Kwa hiyo tayari naanza kuescape. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mama au mke wangu anaanza kujiuliza, kwa hiyo tatizo sio baba kununua mchele, tatizo ni namna mchele unavyotumika. Kwa hiyo anaanza kujadiliana, kama baba amenunua mchele siku za karibuni, ina maana kwamba huku ndani mchele unatumika vibaya. Kwa hiyo uwe na uhakika nikipata hela nikinunua mchele unaweza ukahamia chumbani kwa baba na mama kwenye zile nyumba zetu za kupanga. Unaona, kwa sababu ukiona kwako ndo unakumbuka kuna store. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaingia chumbani kwa baba na mama. Mwisho wa siku unamuuliza mke wangu, mchele unafanya nini huku? Anampimia dada. Anatatua lile tatizo ambalo umeescape nalo. Saa ingine kuna wakati watu wanakuta message ambazo hazieleweki kwenye simu. Wana escape bado. Hii message vipi mpenzi? Kwa hiyo siku hizi uniamini eh? Tumeanza kwa kutokuaminiana siku hizi. I'm escaping. Tunaanza kuingiza swala la kufikiria kuniamini na sasa zungumzia ile message. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka nasema mimi nilidhani unaniamini wakati natoka nje. Lakini mwisho wa siku nasema ile message kwa nini sikuifuta? Naona, kwa hiyo tayari una escape. Lakini kuna wakati mwingine people they create problems. Kina mama ni wataalamu wa kutengeneza matatizo. Umeondoka nyumbani umemwaga mchele kwenye carpet ili kujua kama dada anafanya nini? Usafi.
Ukitoka huko fikiria umetoka kazini, badala ya kupumzika unaenda kugusa sehemu ile uliyomwaga nini? Carpet, kama nani mchele wako au sukari kama. Haya, dada anakuja, unamuita dada. Dada anafika pale, na be mama, leo umefanya usafi. Unaanziaga mbali. Leo umefanya usafi. Ndio mama, nimefanya usafi. Kwa hiyo mimi muongo eh? Hujafanya usafi. Unatengeneza tatizo ya kwamba dada anakuita we nani? Mwongo. Lakini actually dada amefanya usafi, lakini sio kwa standard ya kuondoa nini? Sukari wala mchele. Yeye amefanya kwa standard yake. Kwa hiyo ukitaka afanye kwa standard yako, mfundishe afanye kwa standard yako. The same apply to our children. Kwa sababu wakati mwingine tunawekea mitego kwa kutengeneza matatizo, afu baadaye unakuja unajikuta shimo ulilojichimbia umeingia mwenyewe. Kwa hiyo siku zote tunasema ya kwamba kuna wengine wanaepa, lakini tuna recover. Wakati mwingine tunarejea kwenye hali zetu za kawaida, kuna wengine tunajipanga upya, we reconfigure na tuna resist. Sasa tukitoka hapa, msongo huo unaanzia wapi? Huwa siku zote unaanzia hapa. Kuna namna ambavyo tunawaitaga watoto, na wewe ulishawahi kuitwa hivyo. Kuna namna jina lako likiitwa, maana unayoipata unaona kabisa hapa hii situation sio nzuri. Ukisikia Isaac baba njoo, unajua kuna utulivu wa moyo. We Isaac. Unajua, wazo lazima lije huku kichwani, hivi nimefanya nini? The same applied. We ni mfanyakazi, umeitwa na mtu kiongozi wa juu, unaanza kujiuliza nimefanya nini, sio? Na unayoanza kujiuliza uliyofanya ni yale chanya au hasi? Hasi, sio? Akili yetu inatupeleka kwenye hasi. Na ukifikiria hasi, usipopata majibu, unafanya na utafiti kwa yule aliyetumwa. Hivi unadhani ananiitia nini? Alikuwa yuko kwenye mudi gani wakati anakutuma uje uniite? Alafu ukuta aliyetumwa naye kaingiza mbwembwe zake. Zamani tulikuwa tunaambiwa hivi, yani anakuita huko anakufanyia hivi. Yani tayari ushajua kabisa kinachoenda kufuata ITV kule ni nini. Kwa tayari unaanza kuelewa kwamba cha kwanza kabisa katika namna tunavyofanya tathmini ya matukio ni kujiuliza inamaanisha nini kwako. Kuna wengine inamaanisha tishio. Tishio, mwili utajiandaa kupambana na ile hatari, ndio sababu tabia za ushari zinatokea. Kuna mwingine katika tishio anaweza akafika mahali brain yake ikakosa supply nzuri ya oxygen akazimia. Kuna wengine wanaona madhara, kuna wengine wanaona ni changamoto au fursa. Iwapo sasa la pili unajiuliza, je, nina rasilimali za kutosha? Ukiwa na rasilimali za kutosha, hiyo stress ni manageable. Ukiwa una rasilimali za kutosha, that is a unmanageable stress. Na hiki huwa tunawakumbusha watu kwa sababu tathmini zetu ndizo zinazotutofautishe. Kwa nini huyu mtu akipatwa na tatizo yeye linampatia shida kuliko huyu mtu mwingine? Tatizo ni lile lile, wote tulikabiliwa na uviko COVID-19, sio? Lakini katika COVID-19 kuna wengine walisema tutakufa wote, na maana wao waliliona kama tishio. Kuna wengine waliona madhara. Kwa walipoona ni madhara, nini kinachotokea, alianza ku withdraw kutoka kwenye community. Tulikutana na watu waliokuwa wanasafisha mchicha kwa sabuni. Ananunua mchicha wake dukani na ni sokoni, anaupitisha kwanza kwenye nini? Sabuni, ili kuondoa virusi. Si tulikuwa tunatakasa mikono na mchicha nao utakasike kwa sabuni. Unaona? Kwa chochote ambacho kinafika mahali anaona kabisa sasa madhara kwamba kirusi kiko kila mahali. Na tulitishiana sana, anakwambia imagine mwanao yuko karantini, huwezi kumuona. Tulitishiana sana, lakini kuna wengine waliona ni changamoto tu, sio? Na wengine ndani yake wakaona kuna fursa. Ndio maana mpaka leo kuna mfumo wa dunia umebadilika kutokana na COVID. Tunawasiliana kwa njia ya mtandao zaidi kuliko ambavyo imewahi kutokea. Lakini haya yote yanatupeleka kuweza kujua ya kwamba msongo ni nini. Sasa nimwombe tu kijana mmoja aje anisaidie connect wire ili tusije tukawa kuna hizo extension iko hapo. Nasema extension. Kwa hiyo tukitoka hapo tuzungumzie tu aina tatu za msongo. Msongo uko ule wa awali ambao mara nyingi umetoka barabarani umekutana na foleni, ni brief, muda mfupi.
Kuna simu imepigwa, unajua kabisa hii hapa ni deni, hujaipokea, baadaye ukiweza kukamilisha deni lako mambo yameisha hiyo. Kuna wakati fulani ulimwacha mtoto anaumwa, iko safi, asante. Alafu ukiona dada anapiga simu inakupa mawazo, lakini ukisha tena wakati mwingine unamwalika hadi jirani, unaona dada ananipigia simu, niliacha mtoto anaumwa. Kwa hiyo simu ukishaipokea ukaona haina shida, basi maisha yanasonga. Kwa hiyo ni msongo wa awali, lakini msongo wa awali ukijirudia rudia huwa unakuwa ni msongo wa kujirudia, tunaita episodic, na huwa unatuweka chini ya shinikizo. Kwa hiyo nikianza kupata shinikizo, najua siko kwenye kiwango cha chini tu cha msongo, niko kwenye kiwango cha kawaida. Kumbuka tulisema msongo wa kawaida tunaweza kuendana nao, lakini ukishaanza kuzidi tunaanza kupata nao shida, kwa sababu kuna mambo ya tofauti tufanye. Ule wa kawaida, ule wa kujirudia rudia ukiwa endelevu ndo tunasema ni chronic, na unakuwa tofauti yake, unakuwa chini ya shinikizo la hisia. Nitoe mfano mmoja na nadhani utatusaidia kuelewa. Nikiwa sina hela, wewe nadhani ya kwamba niko kwenye aina gani ya msongo? Sina hela, nitakuwa kwenye msongo wa awali, sawa eh? Sina hela lakini haimaanishi siwezi kupata. Sina hapa mfukoni, lakini labda kwenye ATM ninazo. Lakini tatizo la hela kila siku, hela sina. Wewe umeniomba bana, naomba shilingi 10,000 sina. Kesho naomba shilingi 5,000 sina. Hata utasema huyu jamaa amenini? Ameishiwa. Kwa hiyo kuishiwa ni kile kitendo cha kutokuwa na hela mara kwa mara. Sawa? Kwa hiyo utakuwa kwenye aina ya pili ya msongo ambao tunasema ni episodic. Unakuwa na shinikizo la uhitaji wa fedha. Lakini hela ikikatika kuja kwako, huo ni chronic. Ndio ile tunasema huyu mtu uko kwenye ukata. Ndio anaanza kufikiria kwamba labda umeshaingia na kwenye umaskini. Sasa fikiria una nafasi ya kuamua mtu mmoja aende Dodoma, na una nafasi hiyo hiyo moja. Katika hawa watu watatu, aina tatu za msongo, yule mwenye msongo awali atakwambia sawa, unaweza ukamchagua mtu mwingine, lakini wakati mwingine usinisahau. Kwa sababu ni manageable ya kwamba hiyo hela nahitaji, lakini sio kwa namna hiyo ya kwamba itanifanya nigombane na wewe. Yule mwenye msongo wa kujirudia rudia, episodic, akifika pale ataanza kulist, unajua shangazi yake na wifi anaumwa, mtoto amerudishwa shule, atakuonyesha yuko under pressure ya kuhitaji ile hela. Yule ambaye yuko kwenye chronic atakutengeneza, kwa sababu yuko kwenye shinikizo la kihisia, atakutengenezea kwanza mgogoro. Mimi najua huwezi kunichagua mimi, wewe tangu lini tumeanza kupendana? Wewe unanichukia tu, unichague mimi niende. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuuzi mpaka utasema isiwe tabu baba nini, nenda. Kwa sababu yuko chini ya shinikizo, atatengeneza kwanza mgogoro. Kwa hiyo ukishaanza kuona watu wako kwenye mgogoro, ina maana tuko kwenye tatizo. Sasa tunatokaje hapo? Cha kwanza kabisa ni ku identify problem. Tambua tatizo ni nini. Ukishaweza ku identify problem au kisababishi chake ni muhimu. Cha pili, mtofautishe mtu na tatizo. Mtofautishe mtu na nini? Na tatizo. Na tatu, tukisema mtofautishe mtu na tatizo, kwa maana nyingine kuna namna tunawaona watu kama matatizo. Kwa mfano hata sisi wenyewe kuna wakati mtu anaambiwa we ni mlevi. Ukishaambiwa mlevi ina maana wewe ndio tatizo, sio? Lakini nikisema huyu mtu ana tatizo la unywaji wa pombe, ina maana ni rahisi hata kumpeleka hospitali. Mlevi anapelekwa wapi? Ukisema huyu mtoto ni mtukutu, ina maana tayari unaanza kumfanya yeye aonekane mtukutu. Lakini nikisema ana tabia za utukutu, anafikishwa hospitali kwa sababu tuna tatizo, tuna ugonjwa wa akili unaitwa conduct disorder. Sawa, tatizo la mwenendo. Yule asiyetulia mahali pamoja, huyu mtoto mtundu. Ukishamwita mtundu anabaki tu nyumbani, anakuwa identified kama mtundu, na maana yeye kawa tatizo. Lakini ukimtofautisha na tatizo, tuna ugonjwa hospitalini unaitwa attention deficiency hyperactive disorder. Huyu kikojozi. Kikojozi dawa yake mbebeshe godoro aimbe. Watu wataimba kweli, atarudi nyumbani hata lala. Asipolala atakojoaje? Kwa hiyo unaona ile dawa yako imefanya kazi. Naona. Lakini tuna ugonjwa hospitalini unaitwa enuresis. Kwa hiyo mfikishe, aonekane ni tatizo, atibiwe. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kudhani ni mtu kafanya makusudi. Kwa hiyo kwa njia hii sasa tumekuta watu wanajiona wao ni matatizo. Kuna wakati mwingine anasema kwenye mahusiano, unasema tatizo ni huyu mume wangu, tatizo ni huyu mke wangu. Inawezekana yeye sio tatizo, tatizo likawa ni mawasiliano. Inawezekana tatizo ni kwamba hamna hela, tatizo hamuelewani, hamjawahi kufika mahali mkawa na maana moja. Katika ndoa nyingi ambazo nimekutana nazo katika namna ya kuzitibia, tatizo kubwa la ndoa, watu wanaongea, hawawasiliani. Unajua kuna kuongea, eh?
Kila mmoja anaongea, lakini ukimuuliza hivi mkeo hapa alikuwa anamaanisha nini? Sasa muulize alikuwa anamaanisha nini? Sasa kama yeye hakupata nafasi ya kujua mwenzake alikuwa anamaanisha nini, kuna namna gani ambavyo anaweza akaelewa mwenzake? Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anakuwa na maana zake, na akiwa na maana zake, kila mtu na maana yake, wana conversate tu, hamna communication. Kwa hivi vitu ni vitu ambavyo vinatupa shida, watu hawatofautishi mtu na nini tatizo. Lakini pia tatua matatizo jinsi yanavyojitokeza, na wakati mwingine jiondoe kwenye matatizo. Unajua kuna wakati mwingine huko kazini tunawakumbushaga watu kwenda likizo, eh? Nenda likizo, acha kununua likizo zako kila wakati. Take a break. Wakati mwingine hata kwenye familia ndio ile holiday, nendeni mahali mazingira yabadilike, mnaweza hata mkazungumza lugha tofauti. Naona. Lakini pia ambalo tuna shida nalo ni la pili, la tano. Watu wakisha tatua matatizo yao huwa hawamanage zile athari zilizotokana na hayo matatizo. Watu waligombana wakiwa sekondari, ule ugomvi ulishaisha, walishatatua, lakini hawaongei mpaka leo. Ina maana ile athari ya kutokuongea inaendelea. Sijui mnanielewa? Ulipitia kipindi kigumu ukapata changamoto ya usingizi, haulali vizuri, matatizo yale yalishaisha, ulishatatua, lakini bado mpaka leo hulali vizuri. Ina maana hujamanage zile effect zilizotokana na lile tatizo. Kwa hiyo kumanage tatizo ni muhimu sana. Sasa niwaulize swali ambalo litatusaidia kujenga uelewa. Can you prevent stress? Unaweza ukazuia stress? Hatuwezi, kwa sababu ukisema unaweza utakuwa umeshakufa. Kama Mungu mwenyewe kashasema duniani mnayo dhiki. Ina maana ya kwamba utakuwa ushakufa, lakini no is the true answer. Kwa nini? Kwa sababu stress ni sehemu ya maisha ya binadamu, hauwezi kueliminate, lakini pia tunaweza tukaipunguza. Sasa nimalizie kwa hii hapa, alafu then kama kutakuwa na swali nitofautishe pia na ugonjwa wa akili, kama kutakuwa na swali ili tuweze kujibu. Hizi notes zipo, kama mtazihitaji tunaweza tukazituma, kwa sababu naona hapa inawezekana hata muoni vizuri. Lakini states za afya ya akili ziko tofauti, ziko kama states 4, na watu wengi huwa wanajua state moja zaidi kuliko nyingine. State ya kwanza, kuna kile kipindi ambacho uwazi matatizo yako uko vizuri, na mara nyingi tukijaga kanisani ni kipindi ambacho watu wanasahau tabu zao. Kwa anafurahi na wenzake, anarukaruka, yani anakuwa yuko vizuri. Ndio ile tunasema ya kwamba unakuwa no distress, hauna mfadhaiko. Tunasema pia hauna kitu chochote ambacho kwa wakati huo kinakupa shida. Uko na marafiki unajisikia vizuri, uko kwenye sherehe mbalimbali unajisikia vizuri. Lakini kuna wakati tunakuwaga na mfadhaiko, kutokuwa na furaha, una huzuni, wakati mwingine mtu kakuirritate, kakukasirisha, unakuwa uko kwenye mfadhaiko. Na mfadhaiko ni kile, tunasema ni kile ile acute stress ambayo ni ya awali na inakuja kidogo, lakini acute stress ikija kubwa sana huwa wengi wanashindwa kuidhibiti. Kwa mfano kama ulishe kupata ajali kwa sababu ni acute, imetokea katika hali ya kawaida ya kwamba ulikuwa unasafiri na unajua kwamba chochote kinaweza katokea njiani, si unanielewa eh? Ndio sababu tunamwomba Mungu atulinde. Sasa ikitokea na ikakupa mshtuko, ina maana ile acute stress level inaenda juu. Ikienda juu inaleta ugonjwa unaitwa acute stress reaction, ambapo sasa mwisho wa siku tunasema ni ndio unakuta mtu anahisi bado ile ajali ipo, baadaye anaanza kutengeneza tabia za kukwepa. Na leo hii hata tukiambizana, jamani tupande basi, afu wewe abiria wa kwanza kupanda basi, kuna siti utaichagua, na hiyo siti unaichagua ni kwa sababu ni unahisi hapa ndo nitakuwa comfortable. Kuna wengine mpaka mlishasema nikae nyuma ya dereva, nikae wapi? Unaona, ni kwa sababu unajaribu kupunguza mfadhaiko wako unapotokea. Kuna wakati tunakuwa na matatizo. Sasa kwenye mfadhaiko with minimum support, wengi hata kwa maombi tu tunatokaga hapo. Fadhaa zenu. Unaona, mumtuke Bwana fadhaa zenu zote. Kwa hiyo as long kama umeshamwambia Mungu ukasema namwachia Mungu, wengi ile yani tunatoka, haitupi shida. Changamoto tunapopanda juu pale kwenye hatua ya tatu tunaita mental health problems. Tukiingia kwenye mental health problems, ina maana kiwango chetu cha msongo kiko juu. Yaani wasifu wa hilo eneo ni kiwango cha msongo kuwa juu. Kwa hiyo msongo unapokuwa juu ndio unaanza kusikia sasa watu wanasema amekata tamaa. Ukisikia mtu anasema nimevunjika moyo, nimevurugwa, nimepigwa na kitu kizito. Yaani yote ujue tuko kwenye matatizo ya afya ya akili. Sio ugonjwa wa akili, matatizo ya afya ya akili. Kwa sababu mpaka unakiri nimepigwa na kitu kizito, Unaona, ina maana kwamba umekubali ya kwamba kile kitu kilikuwa ni kizito, hata kama sio kitu limekuangukia, lakini huku ndani unakifeel. Unaona? Kwa tunakuwa hapo. Kwa hiyo mara nyingi unakuta ndio hiyo tunasema kwamba hiyo ni mifano. Kwa hiyo tukikutana na hapo mara nyingi counselors wanasaidia. Ukiwa na viongozi wa dini, ukimwendea mchungaji anakuambia hebu tuliombee hili jambo, inasaidia. Lakini ukishaita ugonjwa wa akili pale inabidi kwa kweli uhakikishe kwanza mtaalamu ameutambua ni ugonjwa gani, kwa sababu magonjwa ya akili yako zaidi ya 200. Watu wengi wanajua ule wa kuchanganyikiwa, lakini yako zaidi ya 200. Na kuna magonjwa mengine nikiwaambia hapa mpaka nyenyewe mtacheka, hivi nao ni ugonjwa. Kula chabo ni tabia, lakini pia inaweza ikawa ugonjwa. Kuiba nguo za ndani ni tabia, lakini inaweza ikawa nini? Ugonjwa. Lakini kuna magonjwa mengine ni ya watoto, kuna magonjwa mengine ni ya watu wazima, kuna magonjwa mengine ni ya ndoa. Kwa hiyo sasa mtu anaweza asijue vile. Kwa hiyo kuna makundi mbalimbali ya matumizi ya vilevi na nini, yako magonjwa mengi. Kuna magonjwa mengine ambayo nikiyazungumza hapa mtaweza mkazani wote mnaumwa wakati hamuumwi. Kwa mfano, kuna ugonjwa ambao dalili yake kubwa ni watu ambao wanahisi milango yao hawajafunga. Anafika, anaenda na cheki, hivi nimefunga? Saa nyingine anafika tena anapiga simu, hey, hivi ule mlango nimefunga? Dada niangalizie ule mlango. Katika hali ya kawaida sio ugonjwa, lakini nawezaje kutofautisha ugonjwa sasa na kitu kisicho ugonjwa? Ndo lazima sasa mtaalamu awepo. Kwa mfano, niwape mfano mwingine ambao ni mgumu katika eneo la kanisa. Kusikia sauti ambazo watu wengine hawasikii ni dalili ya ugonjwa wa akili. You are hallucinating. Si sauti lakini mimi sizisikii. Ni dalili ya ugonjwa wa akili. Kwa hiyo akija akisema nasikia sauti ya Mungu, mimi sijaisikia. Someone is hallucinating, sio? Lakini kwa nini hatusemi ya kwamba huyu ana hallucinate, huyu hallucinate? Ndio pale tunaporudi kuiangalia kwamba ili niweze kutambua ni ugonjwa wa akili, lazima ni recognize ya kwamba ile dalili imetokana na mwingiliano kati ya vinasaba na mazingira alionayo mtu, na imeleta mabadiliko kwenye mfumo wa akili, kwenye vile vipashio tunasema nervous system. Na vile vipashio vikibadilika, nini vinavyotokea? Vinatufanya sasa tabia zetu, fikra zetu, hisia zetu au mhemko na mwitikio wa mwili unaanza kuwa tofauti. Sasa ule mwitikio tukiuona ukianza kukufanya ushindwe kufanya mambo yako ya kila siku na ukapata mfadhaiko, tunaanza kusema huyu mtu atakuwa anakabiliwa na ugonjwa wa akili. Kwa hiyo sasa kwa kifupi tunasema fikiria 4 Ds. Cha kwanza, iwe umedeviate from normal. Sio kawaida yako kufanya unachokifanya. Sasa kwa mchungaji ni kawaida yake, kwa sababu ile sauti si anataka aisikie. Sawa? Cha pili, lazima kimletee mfadhaiko. Sasa yule ambaye ni mgonjwa, zile sauti hataki kuzisikia. Kwa hiyo kwa sababu hana uwezo wa kuzicontrol, zinamletea mfadhaiko, sio? Lakini kwa mchungaji haziwezi kumletea mfadhaiko, kwa sababu anakuambia kwanza Roho Mtakatifu ni mpole. Ukijisumbua sumbua anaondoka. Kwa tulieni nimsikilize. Unaona? Anataka yeye kusikia. They are under control. Si unanielewa? Lakini tatu, zinamfanya ashindwe kufanya kazi zake za kila siku. Kwa hiyo anashindwa kufanya mambo yake ya kila siku kwa sababu hizo sauti zinamdistract. Lakini mchungaji hawezi kumzuia kwa sababu ni pati ya huduma yake. Nne, zinakuwa na hatari kwa mgonjwa, zinakuwa wakati mwingine zinaweza zikamwamuru afanye kitu. Kuna mtoto mmoja ambaye alisha wasilishwa kwenye vyombo vya habari, alimuua mtu, lakini katika hali ya kusikia hizo sauti zinamwambia kamuue fulani. Sawa? Kwa mwisho wa siku anasikia zile sauti, lakini mchungaji za kwake kwa sababu anajua ni ya Mungu, haiwezi kumwamuru kufanya kitu ambacho sicho. Kwa hiyo anajua kabisa Roho ni mtakatifu, sio mtakafujo hapo. Lakini pia mgonjwa, kwa sababu zile sauti zinamuongelesha au zinaongea kuhusiana na yeye na zinakuwa zinampa mfadhaiko, reaction yake inakuwa tofauti. Anaweza akapiga tu, niacheni. Sasa unaanza kuangalia kuna mtu yuko hapa anazungumza na huyu mtu, Au mwingine anaongea lakini unaona anaongea na mtu ambaye nyie hamumuoni anaongea naye. Ana pause, anamsikiza, anamwambia ndio unavyofikiri hivyo utanijua. Unaona? Kwa hiyo unaanza kuelewa. Lakini pia sisi tukiangalia dalili za ugonjwa wa akili kwenye dhana, Unaanza kuelewa kabisa hizi dhana sio sawa, kwa sababu kuna mwingine dhana inakuwa katika hali ya ugonjwa inamwambia yeye ndo rais wa nchi, kwa hiyo anaenda Ikulu kwenda kudai urais wake. Kwa hiyo kuna mwingine alidrive, sasa mke wake anashangaa huku tunaenda wapi? Kumbe tayari huku kwenye akili kunamwambia wewe ni rais wa nchi. Gamadi wako kwenye geti la Ikulu. Sasa unajua sasa na ni tishio kwa askari, sio? Na wao wanajipanga kuangalia kwamba tuna nani, ndo akamwambia msifanye chochote. Wakagundua kuna mtu anaongea vizuri. Wakamwambia unamaanisha nini? Akasema huyu mtu nahisi sasa hivi dalili zake za ugonjwa zimeanza, naomba tuende Muhimbili. Kwa mama ndo akatoa maelezo na walifuatilia kuja kujua kweli ni mgonjwa au ni ametumwa na mtu. Lakini kwa kuna mwingine dalili zake zilikuwa zinamtoa na miguu Singida. Anatembea miezi kadhaa mpaka anafika Dar es Salaam. Na akifika Dar es Salaam na anaenda kudai urais wake. Kwa hiyo usiku wameamka asubuhi wanaona kamoshi kanafuka kwenye uzio wa Ikulu, wanasema nani kawasha moto hapa? Wanamkuta ni mtu ambaye anadai nini? Urais wake. Yeye ndo rais wa nchi. Kwa hiyo aliyeko huko ndani ni nani? Simjui, simtambui. Kwa hiyo wanamleta, ndo tunasema jamaa huu ni mgonjwa. Ndio wanasema kwa hiyo magonjwa yako hivi tunawaelimisha yeye. Yako tofauti tofauti. Lakini kuna wengine ni wanaonekana barabarani wanatembea lakini hatuwezi kujua ni nini wagonjwa, angalau dalili zao mmeziona ziko live. Kuna wengine tunatembea tunaongea wenyewe. Sasa kila anayeongea mwenyewe ni mgonjwa. Tunaendeshaga magari huku kila siku tunaongea wenyewe, muangalie huyu. Yaani hadi daladala, hizi boda boda. Lakini it is normal, so we cannot say that. Kwa hiyo yapo magonjwa mengi, kinachozuia watu wengi sana kuziendea huduma ni unyanyapaa, kutokujua na belief system. Kwa hiyo nimalizie sasa kwa kusema hakuna chanjo wala hakuna chanjo wala hakuna kinga ya ugonjwa wa akili, wa afya ya akili. Kwenye afya ya mwili tuna kinga, tuna chanjo. Kwa hiyo kitu ambacho tunacho ni uthabiti, na uthabiti unautengenezaje? Cha kwanza kabisa, kumbuka kutengeneza namna bora na zenye afya za kuendana na changamoto za kila siku. Ujifunze kuweka uwiano na maisha yako na kazi unazozifanya, kwa sababu kazi zinachukua muda mwingi. Tambua, onyesha na kudhibiti mawazo na hisia zako, kwa sababu kuna wengine bado udhibiti unaletaga shida. Lakini lingine pia, get physically active. Tunaposema physically active, sio kuna mazoezi aina nyingi. Hata daktari akikwambia kafanya mazoezi muulize yapi, kwa sababu kuna wengine wanadhani mazoezi ni yale ya usiku tu. Kuna mazoezi mengi. Kuna mazoezi hata ya kutembea, kunyosha viungo, kuna mazoezi ya kulegeza mwili tunaita relaxation exercise. Kwa mfano hapo ulipo, hebu jaribu kufanya hivi. Jaribu tu kuyazungusha mabega yako hivi. Unayarudisha nyuma mara 5 au mara 3, alafu yapeleke mbele. How do you feel? Kwa hiyo hiyo nayo ni sehemu mojawapo ya mazoezi ya kulegeza mwili. Connect with others. Niwaulize wapendwa, mara ya mwisho kupata usingizi aliyopata huyu mtoto ni lini? Kama inaonekana kwa mbali sijui. Lakini kuna kausingizi fulani watu hawapati. Dar es Salaam sijui watu hawalali. Watu hawalali, tunatakiwa tulale masaa 8 mfululizo. Kiwango cha chini ni masaa 6. Lakini kuna watu wanalala masaa 2. Kuna wengine wanasema nikistaafu nitalala. Tuko hapa ndani. Lakini ujue ya kwamba jinsi tunavyozidi kusogea kiumri ndivyo hivyo muda wa usingizi una nini? Unapungua. Kwa hiyo ukifika 60s utajikuta unalala 3 hours, 4 hours, it is enough for you. Kwa hiyo usipojua hilo sasa hivi ukalala masaa 8 utapata shida. Na tunaposema mfululizo jamani, sio kusinzia hapa nusu saa, unasinzia mbele ya TV yako nusu saa afu unasema hivi Lema alisema kiwango cha chini 6, kwa hapa bado 5. Ni 6 mfululizo. Na kitu kingine ambacho tunapata nacho shida ni kwa wafanyakazi. Wengi weekend huwa wengi mnapitiliza kulala, sio? Kwa sababu siendi kazini. Lakini Monday inakuwa ngumu kwa sababu gani? Unaharibu afya yako ya usingizi. Ni afya, afya is a positive thing. Ndio sababu kuna kitu kinaitwa sleep hygiene. Unatakiwa siku zote uzingatie muda wako wa kuamka. Mimi sipatagi shida muda wa kulala, napata shida muda wa kuamka. Kwa unatakiwa uamke muda ule ule kwa sababu brain yako ishakamata hiyo seko. Kwa hiyo ikifika saa 12 kama ndo muda wako wa kuamka na siku hiyo uendi kazini, amka, kanywe chai, piga mswaki, ikiwezekana kazungumze na mtu au fanya kitu fulani, rudi kulala, utapata usingizi fresh. Kesho yako utapata shida kuamka. Lakini ukipitiliza, brain inaanza kusema huyu mtu labda inabidi apiki tena usingizi mwingine.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo Jumatatu inaanza kuwa shida. Kwa hiyo muda wa kuamka ni muhimu. Saa ingine we are worried about someone mental health, keep in touch. Keep in touch. Wengi huwa wana kwenye swala la afya kila wanaambia afu wewe unahitaji kumuona Lema. Ah, sijaja hapa kwa ajili ya referral. Kaa naye, mwambie kwamba naona kuna kitu kinakusumbua, hata kama sasa hivi hauko tayari kuniambia, naelewa, lakini jua tu niko hapa kwa lolote ambalo unalipitia kwa sasa. Msikilize. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Kusikiliza you get the meaning, inamaanisha nini kufiwa na mama yako? Kwa sababu mimi kufiwa na mama yangu haimaanishi the same kwa mtu mwingine, sio? Kwa hiyo muulize. Na la mwisho pia hakikisha ya kwamba unamsaidia kupata msaada. Usimwambie Lema anakufaa, amwambie nina mtu namfahamu, naweza kukusindikiza kwenda kumwona. Ajue kabisa uko pale kwa ajili ya support. Na so mwambie nitakutumia namba, hebu mtafute huyu mtu. Naona? Kwa nini usimconnect? Kwa nini usimwombee huyo mtu? Mwambie kwamba kama uko tayari mimi nitakuunganisha naye, muunganishe kabisa. Lakini wakati unahudumia wengine pia take care of yourself. Kwa sababu siku hizi hamna care for carer. Na ndo sababu akasema kama unatakiwa umpende jirani yako, umpende kwa kama unavyoipenda nini? Nafsi yako. Kwa hiyo please take care of yourself because that is very important. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na niwatakie afya njema ya akili. Kama kuna maswali machache nitayajibu, lakini nashukuru kwa muda mlionipa na nimejitahidi kwenda taratibu ili tusije tukatoka huku mmepata shida. Wangapi wamenielewa by the way? Wangapi wamenielewa? Wangapi hawajanielewa kabisa? Waliochanganyikiwa jamani na dawa. Nimekuja na dawa kama kuna mtu kachanganyikiwa ili nisije nikawa nimemchanganya. Basi niwakaribishe kwa ajili ya maswali. Sasa wengine wakati wanatafakari, ngoja nianze kujibu haya. Kwa kweli ni maswali mazuri. Changamoto za afya ya akili kwa watoto pia zipo. Na kama nilivyosema, changamoto ya afya ya akili inaweza ikawa, yani tunasema afya ya akili inaweza ikawa bora au duni. Tumekutana na kizazi ambacho sasa hivi kina afya duni ya akili kutokana na mfumo wa malezi na wa elimu. Sawa? Zamani kulikuwaga hakuna neno jiongeze, kama mnakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa malezi ulikuwa unatuandaa kuwa na afya bora ya akili. Na ndio sababu hospitali wao waliconcentrate na afya ya akili katika minajili ya medical, kwa sababu malezi yalikuwa yana install ile afya ya akili na resilience, ule uthabiti ulikuwepo kwenye jamii. Zamani jamii ilitusaidia sana kudhibiti mwenendo wa wote, wote tunafanana. Lakini sasa hivi kutokana na kuvunjika au kupata changamoto mhimili wa familia, watoto wamekabiliwa na kiwango cha changamoto za afya ya akili kuliko miaka ya zamani. Sasa changamoto hizo zinatokana na mawasiliano, mahusiano na wazazi na ndugu na vitu vingi ambavyo vimetokea. Zamani dirisha la maono, tunasema ile dirisha la watu kujifunza lilikuwa limedhibitiwa kwa kiwango kikubwa, window of exposure. Sasa hivi watoto window of exposure kwenye simu, kila kitu kipo wazi. Zamani tulikuwa kuna vitu tunaweza wakavizuia kuvijua, ukavijua kwa umri sahihi. Sasa hivi huwezi kuvizuia, mtoto mdogo anaweza akakuuliza hiki ni nini. Ni wewe uamue kudanganya au kusema ukweli. Naona. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachosema ni kwamba kizazi cha leo kinakabiliwa na changamoto kubwa sana za afya ya akili, na kiasi ambacho nikitoa mfano, sisi tulifanya ka survey kadogo, sio utafiti rasmi. Tulichukua wanafunzi waliomaliza form 4. Mimi nilikuwa na mtoto wa dada, mwenzangu alikuwa ni mtoto wake, mwingine alikuwa ni mtoto wa ndugu. Kwa hiyo tukawachukua wale waliomaliza form 4 tukaingiza kwenye hiyo ka utafiti ketu pasipo wao kujua wako kwenye utafiti. Tulinunua maziwa ya chai yale fresh, na ukinunua, kwa sababu siku hizi wanatupenda, wanayagandisha huko wanakotoka nayo. Kwa hiyo kila mmoja akayaweka yale maziwa kwenye freezer ili yaendelee kuganda. Tulivyoondoka kesho yake asubuhi, kila mmoja akahakikisha amemwachia yule mtu kijana aliyemaliza form 4 maagizo 6. Agizo la kwanza ilikuwa ni kuyatoa maziwa kwenye freezer. Agizo la pili kuyaacha yayeyuke. Agizo la tatu ilikuwa kuyachemsha. La nne ilikuwa kuyaacha yapoe. Ya tano ilikuwa kuyamimina kwenye vikopo vya nusu lita, ili yakirudi kwenye friji mtu akitaka kuchukua asiyeyushe dumu mzima, ayeyushe tu kale kadogo. Alafu sita, warudishe kwenye freezer. Kwa hiyo toa maziwa, yaache yayeyuke, chemsha, yaache yapoe, yaweke kwenye container, rudisha kwenye freezer. Wewe nadhani wengi waliishia wapi? Wengi waliishia wapi?
Kuyapoa, wengine wanasema kuyatoa na kuacha, sio? Mmoja ndo aliyatoa na kuacha. Naona, lakini wengi waliishia kuchemsha. Kwa hiyo wengi tuliporudi nyumbani tulikuta yamechemshwa yako hapo. Lakini kuna wachache walijiongeza wakapiga simu. Hivi ulisema tukishachemsha tufanye nini tena? Huyo amejiongeza, unanielewa? Lakini kulikuwepo na mmoja aliyefika mwisho. Sawa. Kwa hiyo nini tunachokisema? Ukiangalia ina maana kwamba mfumo wa malezi, mfumo wa elimu na mfumo kabisa wa jinsi tunavyo interact hauwafanyi waone changamoto, kwa sababu matatizo mengi tunawatatulia. Mtoto anakuja, wewe unamwambia kile usichotaka. Kwa nini usimuulize kwanza inamaanisha nini kwake? Mimi naletewaga vijana, mara nyingi naletewa sana vijana kwa sababu eneo langu nimefanya kazi na vijana zaidi. Kwa hiyo ukimfanikisha kijana mmoja na mama naye anaenda anawaleta na wale wengine hata kama hawana matatizo, njooni tu. Wanakuja kwa Lema. Sasa kuna mmoja akaletwa, yeye ana changamoto ya kuvuta bangi. Tena ni binti. Vyuo vikuu mabinti wameongeza kuvuta sana bangi. Sasa anakuja pale nikamuuliza tu ya kwamba hivi unafahamu kwa nini unakuja kuniona? Akaniambia hey. Nikamwambia what is the problem? Sasa nimekuja kukuona kwa sababu unavuta bangi. Nikamwambia okay. Good to know ya kwamba umegundua unavuta nini? Bangi. Mimi sina shida na wewe kuvuta bangi. Sawa, tuanzie hapo. Akaambia bora kwa sababu mimi bangi kwangu ni kitu muhimu. Nikamwambia nipe shule. Alianza kunielezea umuhimu wa kuvuta bangi mpaka nikaanza kuhisi kama ni injili naelekea kukubali. Kwa sababu anakuambia vizuri. Unaona, kuna mwingine wa kiume ndo aliniambia, akaniambia inanisaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Nikamwambia ni kweli, sijai kuona mvuta bangi ana kitambi. Unaona? Very rare utakuta mvuta bangi ana kitambi. Wengi haonaga vitambi. Kwa hiyo alinieleza vizuri na nikamuelewa, akanionyesha na zile articles alizozisoma. Nikamwambia kama nilivyokusikiliza na mimi naomba sasa tuelekee upande wa pili. Wewe unadhani kwa nini wengine hawatamani wewe uvute bangi? Tukaanza kuna rate. Sasa na mimi pale nikaingiza sasa maarifa ambayo nayafahamu. Kwa baada ya kuingiza maarifa ndo akaona pande zote mbili, akaweza kufanya nini? Maamuzi sahihi. Kwa akafika mahali akaniambia mimi nimekuelewa, nipe muda wa kutafakari. Kwa akatafakari, baada ya mwezi akaja, nikamwambia vipi umevuta? Akaniambia mwezi huu sijagusa kabisa. Nikamwambia sasa unajisikiaje kwa kukaa pasipo kutumia? Tukaanza kuangalia, akagundua kuna vitu vingi vimetokea vizuri lakini hakuweza kuvigundua. Kwa alipogundua vile akaniambia bana, mimi nimefanya maamuzi naacha. Unaacha kwa sababu mama amekwambia uache? Hapana, kwa sababu mimi nimeamua nini? Kuacha. Tukaenda shule nyingine, ilikuwa ni mkoa fulani sitautaja, lakini tukafika tukaambiwa nyie si wataalamu wa afya ya akili kuna hawa vijana hao wana matatizo, wana majibu mabaya kwa walimu, wanafanya vitu vya ajabu sana. Wakaletwa. Sasa sisi tukawauliza, kwani tatizo ni nini? Tukagundua kwamba wanavuta bangi. Nikamwambia okay, kwa hiyo ukivuta bangi nini kinatokea? Sasa nikivuta bangi namuona mwalimu kama sisimizi. Kwa kama bangi inamwezesha kumuona mwalimu kama sisimizi, anayemtreat ni nani? Ni sisimizi. Ndio tukaelewa sasa kwa nini zile tabia zinatokea mpaka walimu wanashangaa amepata wapi ujasiri wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tulipokaa pale ndo tukawaambia sasa shule tukienda kuwaripoti ya kwamba wanavuta bangi, adhabu ni fimbo, sio? So what we did, tukawaambia basi twendeni library, wakatafuta vitabu vyote vya science na chochote kilichokuwepo cha kiada kinachozungumzia swala la bangi. Wakaandika notes, walikuwa watano, wakaandika notes tukazipitia. Kesho yake tukarudi tukawapa na sisi material, someni, tengenezeni brochure ya kumfanya mwanafunzi mwingine aelewe nini maana ya bangi na kwa nini bangi sio nzuri na faida zake na hasara zake. Kwa hiyo wao walikuwa wanasoma wanafanya assignment, lakini hawajui tuna install maarifa ndani yao. Kwa hiyo kile kipeperushi tulipokiidhinisha na kusema hiki kiko tayari, kila mmoja tukamwambia andike vipeperushi 10 kwa maandishi yake. Sawa. Kwa hiyo tukiandika 10 na maana kwamba tumepata vingapi kwa watano? 50. Kwa hiyo basi kwa sababu tulishawapa maarifa na wao wakasema tuko tayari kuacha, wakawa wako kwenye utaratibu wa kusaidiwa kuwezeshwa kuacha vile vipeperushi. Siku hiyo mwanafunzi akitoka darasani kila mmoja anapewa cha kwake, anaenda cha kujisomea, cha kujisomea. Tumesaidia wangapi? Wengi. Kwa hiyo hatukuwa na fimbo, lakini angalau tulifanya kitu. Kwa hiyo tunapozungumzia watoto, vijana wote wanakabiliwa na changamoto, na wazazi mara nyingi wanaweza wasijue, kwa sababu hata watoto wanaonyesha. Kwa mfano mtoto wa miaka chini ya 5, ukitaka kujua hajafurahishwa na hiko kitu, anaweza akabamiza milango siku hizi, anaweza akatoka hapo, mimi sitaki, mimi sijaelewa, unaona.
Mwingine anaweza akafanya vitu na vitu, lakini sasa lazima uelewe kuna umri sahihi wa kufanya vile, usipate shida. Kwa sababu hata mimi kwangu kuna wakati anafanya, unamwambia tu kwamba it is okay to do that and when you are down we'll talk about it. Nimempeleka wa kwangu akiwa na miaka 3, anakaribia 3 kwenye michezo. Kacheza kacheza, muda wa kuondoka umefika, hataki kuondoka. Nimefanikiwa kumsogeza, tunataka sasa tuondoke tuondoke kwa sababu muda umeenda, anarudi kule ndani. Halafu nikiangalia kila mtu ananiangalia. Unajua kuna ile kila mtu anakuangalia utafanya nini eh? Kwa akatoka kakaenda kakakaa mahali. Sasa nikasema hapa nikichukua mtoto kwa sababu nguvu ninazo na uwezo wa kumchukua msukume kwenye gari, mziki unaondoka. Nikasema huu ni umri ambao ile kiwango chao cha kutosheka sikijui. Unaona? Ilipaswa labda nimlete asubuhi mpaka jioni amalize atosheke. Lakini huo muda wa kufanya hivyo sina. Kwa hiyo inabidi sasa negotiate. Kwa hiyo na mimi nikakaa naye chini, chini kabisa. Nikamwambia sasa tunafanyaje hapa mwanangu? Wewe unatamani kukaa uendelee kucheza, lakini na sisi tunatakiwa tuende nyumbani kwa ajili ya kuandaa kesho ni kazini. Baba sasa kidogo basi nicheze. Nikamwambia naelewa hiyo kidogo, lakini kidogo sio ya dakika 2. Unaona? Sasa mwisho wa siku utanifanya nijisikie vibaya siku nyingine nikikuleta kama usumbufu wenyewe ndio huu. Siku nyingine nikileta itanifanya mimi nianze kufikiria mara mbili mbili. Baadaye akaniambia basi baba wewe twende, lakini siku nyingine usiache kunileta. Lakini ilinichukua nusu saa kuzungumza. Kwa hivyo vitu vipo. Sasa ndoto uliuliza ni swali muhimu sana. Mimi kwangu ndoto ni kiashiria. Sawa? Na ni kiashiria mara nyingi cha msongo wa juu. Watu wengi tukiwa na msongo huwa tunaotaga viporo vya kazi ambavyo hatujamaliza. Na usingizi huwa unatudisturb. Sasa kwa watoto, ukianza kuona watoto wanaota ndoto za kutishatisha, angalia mambo mawili. Either macho yao yamekuwa exposed kwenye movie au vitu ambavyo vimeshaingia kwenye akili yao havijaprocessiwa. Na ndio sababu chini ya miaka 18 kuna sheria zimewekwa, hata baadhi ya filamu hawatakiwi kuangalia kabla mzazi hajaangalia. Hata hizo katuni zao kuna nyingine ambazo they are not standard ya mind ya mtoto. Kwa hiyo kuna wengine wanatishika kupitia huko. Katika hali pia ya kawaida kuna wengine wanasikiliza story za kutisha. Kwa hiyo mwisho wa siku anasimuliwa mtoto mwenzake alifanyiwa nini. Kwa hiyo kile kitu anakiprocess, anadhani kinatokea hivyo. Kwa nini? Kwa sababu watoto wana internalize problem. Chini ya miaka 8, 10 wana internalize problem. Kwa hiyo tatizo lolote likitokea, hata kama mzazi amefariki, anadhani yeye ndo kasababisha katika hali ya kisaikolojia. Lakini la tatu, kama ni tatizo la afya ya akili, kuna matukio yanawatokea watoto, na yale matukio yanaitwa matukio ambayo yana jeraha la kisaikolojia, trauma. Kwa wakiwa na trauma wanaota, kwa sababu ile trauma inafanya ubongo re-experience ile tukio. Unaona, ubongo kwamba unaonyesha kwamba bado yuko kwenye ile tukio. Kwa hiyo kwangu mimi narudi nyuma kwenda kuassess kuna kitu mtoto kafanyiwa ambacho hajakiongea na mtu yeyote, mzazi hajui, lakini kina re-experience during kwenye hizo ndoto zake. Haswa hiyo anaposema niache na nini na nini, hebu angalia ni nini kinachotokea. Na la nne ambalo natakiwa pia ku rule out, ulimwengu wa roho unafanya nao kazi kwa namna tofauti tofauti. Kwa hilo nalo hatuwezi kupuuzia. Mimi ni mtaalam, ndio naelewa Mungu anaponya, sisi tunatibu. There is difference between healing and treatment. Sawa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uangalie angalau kwenye hizo engo nne ili uweze kujiridhisha hizi ndoto ni za kawaida au sio. Vinavyosababisha kama nilivyosema ni mwingiliano wa vinasaba, ya kwamba nimezaliwa kwenye familia ambayo ina historia ya ugonjwa wa akili na yule ambaye amekabiliwa na matatizo ya unyanyasaji, ukatili akiwa mtoto, vinasababisha sana kubadilisha haiba na kupelekea mtu kuwa na milipuko wa magonjwa ya akili. Lakini milipuko wa magonjwa ya akili mara nyingi inaanza miaka 14 kuendelea, lakini haimaanishi watoto hawezi kuumwa na magonjwa ya watoto yanayotokana na ukuaji wao. Swali la pili, ya masaa ya kulala. Haya masaa 8 ni masaa ya kuanzia miaka 18 mpaka miaka 50. Kama mtu yote ana miaka 18 mpaka 50 ni masaa 8. Chini ya miaka 18 ninaona kuna kundi linaitwa adolescents. Vijana bale wakati mwingine wanawaita hivyo kwa sababu kuna tofauti ya youth na adolescents. Adolescents ni yule miaka 10 mpaka 19. Licha ya kwamba mara nyingi legally wanaishia 18 shauri ya kupata ile legal aspect ya kuwa adults. Sasa adolescents wao wanatakiwa kulala masaa 10. Wanafunzi wa sekondari wanatakiwa kulala masaa 10. Sasa hizo shule tunazowapeleka sasa. Mimi kuna shule moja nilishagombana nayo, mimi siwafichi, niligombana nayo na nikawaambia kabisa this is not healthy.
Kwa namna, yani mnamfaulisha mtoto, mwisho wa siku mnamfanya ashindwe kuja kuendesha maisha yake ya kawaida. Darasani yuko vizuri, lakini maisha ya kawaida anamshinda. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya kawaida yanahitaji ukuaji ulio sawa. Mtoto unakuta na usiku anakaririshwa kwa ajili ya kwenda nani. Kwa hiyo mara nyingi ni masaa 10 kwa walioko sekondari. Ambao wako sasa chini ya miaka 10, kuna kundi la wale ambao wameshaanza shule. Wao mara nyingi ni wanalala masaa mpaka 12. Mpaka 12. Lakini mtoto anayezaliwa analala masaa 22. Nikisema 22, kuna ule muda anaamka, ananyonya, anarudi kulala. Kwa hiyo kwa siku ukicalculate unakuta mpaka analala masaa mangapi? 22. Kwa hiyo yale yanazidi kupungua. Lakini akianza tu chekechea, hakikisha una maintain si chini ya masaa 12. Sasa kuna chekechea nyingine huku mjini, Mungu yani atusaidie. Saa 12 unakutana mtoto yuko tayari kwenye gari amesinzia na amechukuliwa saa 10. Hata kama ni shule nzuri unamtafutia, lakini afya yake ikiwa na shida inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vitu vingine vya kufikiria. Lakini pia umezungumza watu wengi Dar es Salaam hatulali. Ni kweli hatulali masaa 8. Na hata alali masaa 8 kwa sababu gani? Akijaribu kulala hata masaa 8 hawezi kuyapata upata usingizi. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachotokea ni nini? Wengi tunakabiliwa na kitu kinaitwa insomnia, tatizo la usingizi. Kuna hilo ya kwamba ukifika kulala unakaa muda mrefu mpaka usingizi uje. Kwa hiyo unasema bora ni nachelewa kwenda wapi? Kitandani. Mwingine akishtuka usiku hawezi kurudi kulala. Na ukiona umeshtuka usiku huwezi kurudi kulala, toka, nenda kafanye kitu, baada ya muda rudi utapata usingizi. Lakini ukikaa pale kitandani, wasiwasi unaondoa usingizi. Kwa sababu wasiwasi inasema sasa nitalala saa ngapi, kesho nitakuwaje, kazini nitaweza kwenda. Kwa hiyo mwisho wa siku usingizi ndio unakaa muda mrefu upate. Tatizo la pili ambalo tunalo ni kitu kinaitwa sleep deprivation. Sleep deprivation ni upungufu wa usingizi. Watu wengi hawana muda wa kutosha kulala, hawatengi muda wa kutosha kulala, kwa hiyo wanakuwa na upungufu wa usingizi. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu ni wale ambao gari likiwa kwenye movement, baada ya muda tutaona huyo hatuko naye tena. Yaani movement yoyote unaona, akiwa kwenye TV mbele ya TV akishakula chakula yaani ukishaona tu hizo dalili zinakutokea kwamba umekula chakula unasinzia, uko kwenye movement usingizi ndio unakuja, umekaa mbele ya TV pale usingizi unakuja mpaka unakwambia ina maana una upungufu wa nini? Wa usingizi. Yaani kwamba muda uliotenga kulala hautoshi, kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unasinzia sinzia. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana ukiangalia. Na mwisho wa siku tunachokisema kwenye kanuni za usingizi ni kwamba hakikisha ya kwamba kila siku unaboresha mazingira yako ya kulala. Ukienda chumbani usiende na simu, usiwe na simu wakati wa kitandani pale. Kwa sababu simu sasa hivi mionzi jinsi ilivyo zinatengenezwa katika bei ya chini ya zilindi afya ya akili. Kuna ile blue, kuna bluish fulani inatakiwa iwepo kwenye simu ambayo haitaharibu, haitakuletea ule mwanga kubadilika badilika na retina kuleta shida. Sasa siku hizi hizi simu, kwa sababu tunapata simu ambazo gharama zake ni za kawaida kumudu tu maisha, wengi wakiingia wakishaanza kuangalia simu inachukua tena muda mrefu sana ya kulala. Na ndio sababu kuna watu unakuta kwamba muda mwingi kwenye sleeping cycle yuko awake kuliko kupata ile deep sleep, anakuwa kwenye rapid eye movement muda mrefu. Unamtumia message saa 8 usiku unashangaa mtu anajibu. Kuna mabosi email zao ni za usiku, na wewe kuwaonyesha kwamba sijapata usingizi nao unajibu usiku. Kwa hiyo mwisho wa siku naye anajua kwamba usiku kuna mwenzangu huwa nini halali. Kesho inaanza kuwa topic. Hivi mwenzangu usiku ulikuwa unafanya nini? Alafu najua umeolewa. Ina maana upate usingizi au anakudisturb. Mnaanza kutafuta topic nyingine ambazo hata hazikupaswa kuongeleka. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo mimi niwashukuru jamani. Sidhani kama kuna swali lingine. Basi niwatakie afya njema ya akili. Msisahau kufanya uchunguzi mwaka huu. Ukienda kwa daktari tu yeyote, hata ukienda kliniki ukamwambia daktari, pamoja na nimekuja kufanya check up ya afya ya mwili, naomba na kufanya check up ya afya ya akili. Kuna maswali atakuuliza. Na siku hizi kuna dodoso dogo tu ambalo watu wanaweza akapewa. Ndani ya dakika 5 tu unajibu maswali fulani, anajua kabisa kwamba hapa una msongo wako kwa kiwango gani, depression ipo haipo. Wanajua tu. Saa nyingine anaweza akakuuliza tu maswali ya kwamba kama unapata wazo la kutaka kusitisha uhai, unaona.
Kwa hiyo likiwepo anajua kwamba hapa ni rule out kitu gani. Sawa? Kwa hiyo ukimwambia daktari kwa kukusudia unafanya hivyo, hata kama haelewi atakupeleka kwa mtu sahihi wa kupata hiyo huduma. Sawa? Kwa hiyo msiipuuzie kwa sababu ni huduma inayolipiwa. Kwa watoto sasa hivi kwenye kadi ya kliniki kuna kipengele cha afya ya akili. Kwa hiyo huwa mara nyingi nao kinaangaliwa na kinajazwa pale. Sasa wazazi wakishaona hivyo wanaanza kusema unataka kusema mtoto wangu ana tatizo la afya ya akili. Hapana, afya ya akili is a positive thing. It's not a negative. Ugonjwa wa akili ndo maradhi, na wako watu asilimia 12 tu ya Watanzania tunaumwa. Kwa hiyo wengine bado tunaendelea vizuri. Sawa? Asanteni sana.